Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunifuatilia. Mungu ametupa neema isiyo ya kawaida ili tuweze kufanya mambo mengi sana na makubwa sana duniani. Leo tuna topic inasema kwamba vitu vikuu vinne ambavyo hutakiwi kuvipuuza au kuvineglect kama unahitaji nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Kuna watu hawatembei na nguvu ya Mungu si kwa sababu wasingetembea nayo, na unakuta wanaomba sana, wanafunga sana, lakini hakuna nguvu ya Mungu. Sasa haya anayokufundisha ukiyafanya, utaanza kuiona nguvu ya Mungu. Cha kwanza ni kuomba kwa kunena kwa lugha na kuomba kwa kusimamia neno kwa nguvu mara kwa mara na kwa mwendelezo. Ukisoma Luka 18:1 anakwambia ombeni bila kuchoka. Ukisoma Timotheo wa Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18 anakwambia ombeni bila kukoma. Lakini ukisoma kitabu cha Yakobo ile sura ya 5 mstari wa 17 anakwambia ombeni kwa bidii, kama Eliya alivyoomba kwa bidii, mvua haikunyesha kwa miaka 3.5 na akaomba ikanyesha. Omba pia kwa kusimamia neno, maana Mungu analiangalia neno lake alitende. Yeremia 1:12, Isaya sura ya 55 mstari wa 11 na kile kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20. Cha pili, tembea katika utakatifu. Tembea na Roho Mtakatifu kama mtu, ishi naye vizuri, usimkasirishe, usimhuzunishe wala usimuumize. Ukisoma Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 30 mpaka 32 anakuambia usimhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye tumepewa kama zawadi na kama muhuri siku ya ukombozi. Lakini pia ukisoma kitabu cha Warumi 26 mstari ule wa 8, maandiko yanasema Roho Mtakatifu kadhalika anatusaidia kuomba. Lakini ukisoma kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza wa 12 mpaka 26 na Yohana sura ile ya 16 mstari wa 13 mpaka 15 utagundua nguvu ya Roho Mtakatifu kama msaada wa pekee kwenye maisha yetu. Cha tatu ni utii. Utii na kuacha dhambi na kuwasaidia wahitaji, yatima na wajane na watu wenye matatizo. Ukifanya hilo, mimi nakupa uhakika utaanza kutembea na nguvu ya Mungu kupita kawaida. Wengi hawajui kwamba neno la Mungu linatakiwa liwekwe kwenye vitendo. Wanasoma neno, wanalikalili, hawana matokeo. Kwa nini? Imani isiyo na matendo imekufa nafsini mwake. Soma Yakobo sura ya 2 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 26 utagundua. Lakini pia tunahitaji imani, lakini pia tunahitaji upendo. Upendo ni pamoja na matendo ya imani. Lakini pia tunahitaji kuwa na matumaini katika Mungu kwamba yeye aliyetupa neno lake atalitimiza. Maana ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 20 anakuambia Mungu anatimiza ahadi zote na kwake zote ni kweli, ni ndio na ni amina. Cha nne na cha mwisho, hakikisha unakuwa ni mtu unayejitoa na kuwasaidia watu wengine, lakini pia ukisimamia neno na kulisoma kwa umakini na kulizingatia. Ukifanya haya, mimi nakupa uhakika utaanza kuona matokeo makubwa na hautokuja kujuta kwenye maisha yako. Nawapenda. In Jesus name, shalom.